Shirika la CAMFED kwa wilaya ama manispaa ya Ubungo limeanza kufanya kazi toka mwaka 2018. Lakini kwa tukiangalia kwa mwaka huu 2022 tuna wafadhiliwa 208 kutoka kwenye hizi shule 10 nilizozitaja, ambapo takriban kila shule ina wanafunzi kati ya 50 hadi 52 tunaowasapoti. Na kwa kipindi cha Januari hadi hii Juni hadi Julai tumeshaingiza milioni 82,982,800 katika akaunti za wakuu katika akaunti za shule. Lengo ni kwamba ni kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ambao kwa namna moja au nyingine kama shirika la CAMFED lisingekuwepo wasingeweza kufikia ndoto zao, kwa maana kwamba walikuwa hawana stahiki muhimu za elimu.
Wenzetu hawa wanasapoti wanafunzi wa kike ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za masomo. Ni shirika ambalo tunafanya nao kazi kwa muda mrefu sasa, na ni shirika ambalo linatusapoti. Afisa elimu amesema hapa kwa mwaka huu tumepata bahati ya watoto 25 ambao wamefaulu kuendelea na masomo, na CAMFED hao wanawasapoti kwenye huko wanakokwenda. Kwa hiyo itoshe kusema wadau hawa ni wadau muhimu kwa sababu wanawawezesha watoto wetu kuweza kufikia malengo yao, hasa kwenye zile familia ambazo ni duni, ambazo haziwezi kumudu gharama za masomo. Niseme au nitumie fursa hii kuwashukuru kwa hiki ambacho tutakwenda kukabidhi leo. Ni jambo zito na ni jambo kubwa ambalo litatuwezesha sisi walimu walezi kuweza kumudu majukumu yetu sawa sawa na kuweza kutimiza malengo yetu kwa wakati. Kila mtu anafahamu vishikwambi vinarahisisha mambo mengi, ni kompyuta ndogo. Lakini tumie fursa hii kwanza kuwakumbusha walezi ambao watakaopewa hizi tablets kwamba tablets hizi zikatumike kwa malengo yaliyokusudiwa, ili ziwe msaada au ziweze kuleta matokeo chanya kwa yale malengo yetu ambayo tumejiwekea au malengo ambayo CAMFED wanataka matokeo hayo, si ndio? Tutumie hizi kwa malengo, lakini nafahamu vishikwambi ni bidhaa ambayo ni latest, inauzika, kwa hiyo mkavitunze. Tusianze kusikia tena nimeibiwa, vimepotea, kimeharibika, umemwachia mtoto, kimemwagiwa mchuzi, haitopendeza. Tutunze, na ukiona wewe sio mtunzaji mzuri, basi wakati unakwenda nyumbani iache ofisini, ifunge vizuri, itunze. Unapotaka kuitumia itumie, ili sasa kuwatia moyo wenzetu ambao wametumia gharama hizi kwa ajili ya kutuwezesha kwa malengo yale ambayo yamekusudiwa.